Hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka umzima. Leo tena ni siku nyingine tunakwenda kujifunza somo la matumizi ya mbolea ya kuku kwenye kilimo cha matikiti. Na kuletea makala hii si mwingine ni David Joseph, fuatana nami mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Mbolea ya kuku ni moja kati ya mbolea za asili zinazojulikana kwa wingi wa virutubisho, hasa virutubisho kama vile nitrogen, phosphorus pamoja na potassium. Virutubisho hivi ni muhimu sana katika ukuaji wa mmea wa tikiti. Zipo faida kadha wa kadha ambazo utazipata mkulima kama utaamua kutumia mbolea ya kuku. Na hapa ninazo chache ambazo nakwenda kuzitaja kwa ajili ya faida ya mtazamaji au ya wewe mtazamaji unayenifuatilia katika Nemi TV. Faida ya kwanza ambayo utaipata kama utaamua kutumia mbolea ya kuku. Mbolea ya kuku inafahamika kwa ukuzaji wa mmea kwa haraka. Yaani ina uwezo wa kufanya mmea ukakua kwa haraka sana, na hii inatokana na wingi wa virutubisho kama vile nitrogen. Inakadiriwa kuwa na asilimia ya 2.5 ya nitrogen ambayo inakwenda kuimarisha majani pamoja na shina la mmea, na hivyo ukakuta kwamba mmea unaweza ukafyonza viinilishe vilivyoko kwenye ardhi. Lakini faida nyingine ya pili, hutumika kama dawa. Hutumika kama dawa kwenye nini? Mbolea ya kuku inatumika kama dawa katika kuzuia magonjwa mbalimbali yaliyoko katika udongo, na hii inatokana na ubora wake au wingi wake wa kuwa na virutubisho vingi kama vile nitrogen, phosphorus pamoja na potassium. Lakini kuna virutubisho vingi sana ambavyo vinapatikana katika mbolea ya kuku, na hivyo kuzuia uwezekano wa mmea kuweza kuchota magonjwa kutoka kwenye udongo. Jambo la tatu au faida ya tatu ambayo utaipata kama utatumia mbolea ya kuku, mbolea ya kuku inatumika kuweza kuongeza mavuno ya kutosha pamoja na kufanya matunda yako yaweze kuwa bora na pia matamu. Ikumbuke kwamba mbolea ndio inayoweza kufanya matunda yakatanuka. Sasa hii ni moja kati ya sifa ya mbolea ya kuku, ni inaweza kunenepesha matunda. Kwa hiyo ukapata matunda yaliyo makubwa, matunda bora kabisa ambayo ukiyapeleka sokoni yatakupatia kipato cha kutosha. Sasa nikupe dondoo kidogo jinsi ya kuweza kutumia mbolea ya kuku ukiwa shambani. Jambo la kwanza ambalo nataka kuzingatia, nataka kuhakikisha mbolea ya kuku imetulia tangu ulivyoitoa bandani mpaka ulipokuwa umeiweka pale. Hakikisha kwamba haina muda chini ya wiki 3 mpaka wiki 4 ili iwe imeoza vizuri. Bila shaka umeweza kuangalia kwenye video yetu ya kwanza pale, nilikuwa nikionyesha namna ambavyo mbolea ya kuku sasa imeshafikia wakati wa kwenda kuiweka shambani, ambapo nakuta tayari ina wadudu ambao wameshaimeng'enya. Lakini jambo la pili, hakikisha mbolea yako umeichanganya vizuri na udongo unapoweka shimoni. Hapa utaona video zetu ambazo nilikuwa nikionyesha namna ambavyo unatakiwa kuchanganya udongo pamoja na mbolea yako ya kuku ili mmea uweze kukua vizuri. Lakini weka maji ya kutosha ili mbolea ya kuku iweze kufanya vizuri. Hakikisha mbolea ya kuku imepata maji ya kutosha. Huwa inafanya vizuri sana unapokuwa umemwagilia maji ya kutosha sana. Kwa hiyo maana yake mbolea ya kuku inaweza ukawa inaitumia masika. Kilimo cha masika sana kinaifaa mbolea ya kuku kwa sababu wakati mwingine maji yanakuwa ni mengi sana. Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ukikubali kutumia mbolea ya kuku, utaweza kupata mavuno mengi sana na mavuno bora. Kama unataka kuwa mkulima ambaye utakuwa na viwango na utavuna matikiti yaliyo makubwa na bora, basi ukubali kutumia mbolea ya kuku kwa sababu itaweza kuongeza kipato chako. Bila shaka kuna kitu umejifunza hapa. Kama kuna kitu kipya umejifunza, usisite kuniandikia na kuweza kushare na marafiki wengine na wao waweze kupata kitu cha kujifunza kutoka kwenye video zetu. Tunakutakia siku njema. Nemi TV tunakupenda. Kumbuka mara zote, ploti yako pesa yako. Asante, nikutakie siku njema.